Wanachama wa Chadema kuwa ni pamoja na kuchaguliwa kuongoza na kukiwakilisha chama katika ngazi yoyote kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na sifa za uongozi.
Mpango wa kuzuia uchaguzi unaweza kukosa uhalali wa kutosha kikatiba kwa kuathiri haki za wanachama wa Chadema wanaotaka kugombea. Hili kundi linawakilisha haki za wanachama wa Chadema wanaotaka kugombea. Katiba yetu ibara ya 5.2.2 imetoa hiyo haki kwa wanachama. Sasa tumemshauri katibu mkuu pamoja na kupigania reforms, lakini kusema hatushiriki uchaguzi, wakumbuke pia wana infringe, wananyima haki wanachama wake ambao wanaona kushiriki uchaguzi ni sahihi. Sita, ukiondoa chama chetu, mpaka sasa hakuna chama kingine hata kimoja cha siasa kinachounga mkono mpango wa kuzuia uchaguzi ikiwa reform hazitopatikana. Kinyume chake, kuna chama kimoja tu cha upinzani ambacho kinapigania reform, lakini huku kikiendelea
Kujipanga kushiriki uchaguzi. Vyama vingine hususan vile vya kawaida ya kutumika vimeendelea kutangaza nia yao ya kushiriki uchaguzi. Ndugu zangu, wakati dhana ya no reform no election ikiwa ni kuunganisha makundi na vyama vya siasa, viongozi wetu hatujaona wakifanya hiyo jitihada au wamefanya imeshindikana. Hatuungwi mkono na vyama vingine, tumebaki wenyewe. Sasa hatuoni mantiki ya kutokushiriki uchaguzi wakati wengine wataenda kwenye uchaguzi, watahalalisha huo uchaguzi. Madhara ya kutokushiriki ni makubwa kuliko faida. Saba, viongozi wa dini na madhehebu yenye waumini wengi hapa nchini tayari wamehimiza na wanaendelea kuelimisha na kuhamasisha waumini wao kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Hali hii inaashiria kuwa ni ama chama chetu kimechelewa au tayari kimekwama kupata uungwaji mkono wa wadau muhimu katika mpango wa kuepuka uchaguzi usio na reform. Tumeshuhudia viongozi wa dini wanakubaliana kama ambavyo na sisi tunakubaliana dhana ya reform. Tulisikiliza juzi wakati wa sherehe za Idi, Mufti alisema serikali, angalieni, sikilizeni kuhusu reforms. Kanisa Katoliki limekuwa likiendelea kusema kuhusu reforms. CCT wamekuwa wakisisitiza kuhusu reforms, lakini hakuna mmoja aliyejitokeza na kuhamasisha waumini wake wazuie uchaguzi. Sasa tunajiuliza, kama chama chetu kikiendelea na msimamo huo, tutabaki na nani? Maana wanachama wetu ndio waumini wa dini hizo, wanawasikiliza viongozi wao wa dini. Sasa hili ni kama wake up call kwetu, na ndio maana tumemshauri katibu mkuu, dhana ya kuzuia uchaguzi inaweza ikawa inapingwa kimya kimya na makundi makubwa katika jamii, hawasemi, lakini kama wanahamasisha reform lakini hawawaambii waumini wao nendeni mkazuie uchaguzi, maana yake hawajakubaliana na sisi au hawajaridhishwa na ushawishi wetu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hii ni sababu ya saba tuliyomwandikia katibu mkuu. Sababu ya nane, uchunguzi na uchambuzi wetu umeonyesha kuwa wadau wengi wa demokrasia wanaunga mkono madai yetu ya reform, lakini wanasita kuunga mkono mpango kamili wa chama chetu wa kuzuia uchaguzi iwapo reform hazitapatikana, kwani hali hiyo inatafsiriwa kuwa ni karibu sawa na kufanya uasi au kuvunja katiba na sheria zilizopo licha ya ubaya wake. Kwa maneno mengine, msisitizo wa kuzuia uchaguzi unaathiri au kupunguza kasi ya uungwaji mkono katika madai ya msingi ya reform. Wako wadau wengi, asasi za kiraia wanashindwa kuja mstari wa mbele kuungana nasi kudai reforms kwa sababu sisi tumeongeza kuzuia uchaguzi. Angalieni asasi za kiraia zilizokuwa zinapiga kelele sana kuhusu reform. Baada ya sisi kusema tutazuia uchaguzi, ni kama wameweka break, wamepoa.
Kwa sababu wanaona sasa hapa Chadema inataka ku cross the line, kuzuia uchaguzi. Tumeitahadharisha chama na katibu mkuu kwamba warudi nyuma, watafakari ni kwa nini wadau hao muhimu ambao tumekuwa nao miaka yote leo ni kama wamepiga breki, wameingia ubaridi. Ni kwa sababu hawaamini kwenye kuzuia uchaguzi. Tisa, kushindwa kuzuia uchaguzi katika dakika za mwisho ikiwa jitihada za reform zitakwama, kuna maanisha kuwa chama hakitokuwa tena na muda wa kujiandaa na hivyo hakitashiriki kabisa uchaguzi huo. Tumemshauri katibu mkuu na chama, wakati tukiendelea na mapambano ya kudai reform, chama kiendelee na maandalizi ya kiuchaguzi. Maandalizi ya kiuchaguzi ni mengi. Tunakata takribani 4,000 na tunahitaji kuwa na wagombea udiwani. Unapowaambia watu hakutakuwa na uchaguzi, hawa wagombea hawatajitokeza na hakuna atakayewekeza rasilimali zake wakati anajua hakuna uchaguzi. Kwa hiyo tumeshauri chama kiendelee na maandalizi, kianze kuandaa ilani. Kama kweli tuko serious, tunataka reforms, maandalizi mengine yaendelee, ili ukitokea muujiza zikatokea reform, tusije kusema tumeshachelewa, hatujajiandaa, kwa hiyo hatuwezi kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo ushauri wetu wa mwisho kwa katibu mkuu na chama, athari za kutokushiriki uchaguzi: moja, chama kinaweza kuondokewa au kupoteza viongozi na wanachama wenye nia ya kuwania urais, ubunge na udiwani, pamoja na nafasi za viti maalum vya ubunge na udiwani katika maeneo mbalimbali nchini. Kuna watu wako kwenye vyama vya siasa kwa sababu wanataka kuwa viongozi. Ndio maana mtu akifungiwa mlango kwenye chama hiki, huwa mnawaona anaondoka anaenda chama hiki. Mwaka 2015 Lowassa alipofungiwa milango ya kugombea urais CCM, alifungua mlango mwingine Chadema, kwa sababu dhamira yake, nia yake ilikuwa ni kuwatumikia Watanzania, na wako watu wengi wa aina hiyo ndani ya Chadema. Kwa hiyo tutakapowafungia tukidhani kwamba hawa watu wataendelea kubaki Chadema, watatafuta mahali pengine, na wengine wanasukumwa na wananchi wao. Mathalan, kwa mfano, tuna diwani wetu pale Kigoma, kata moja, tangu mwaka 92 mfumo wa vyama vingi uanze, anaitwa Gimbi. Kata yake amekuwa akishinda muda wote. Sasa mtu kama yule wananchi wake wanamlazimisha kwa sababu wamekaa naye, amewatumikia vyema, na wako wengi wa aina hiyo. Sasa ukiwafungia milango, yatatukuta yale yaliyowakuta CCM Karatu mwaka 95 walipomfungia mlango Dr. Slaa wa kugombea Karatu. Wananchi wa Karatu wakamwambia Dr. Slaa, toka CCM nenda Chadema, tunataka wewe uwe mbunge wetu. Kwa hiyo tumekitahadharisha chama, hiyo hasara tuipime, tuone madhara yake, tusije kujuta, majuto ni mjukuu. Mbili, chama kitapoteza mvuto kwa umma, kitadhalilishwa kwa propaganda na hata kudhoofika. Hadi sasa chama kimejikita katika vipande viwili vinavyosigana kuhusu jambo hili. Ikitokea tukishindwa kushiriki uchaguzi, mkatiko huu utakuwa ni wa wazi na athari zake zitakuwa mbaya zaidi. Tumempa pia katibu mkuu hiyo tahadhari kwamba ndani ya chama tunaona makundi mawili. Ndani ya kamati kuu wapo wanaotaka kugombea, mmewasikia wakisema. Ndani ya baraza kuu yako hayo makundi mawili, na hata ndani ya mkutano mkuu. Kwa hiyo hatutaki huo mpasuko uendelee kuwa mkubwa. Tatu, chama kitapoteza kabisa ruzuku baada ya uchaguzi, hivyo kuathiri uhai na uendelevu wa shughuli za chama. Kuna watu wanabeza hoja hii. Sisi tuliokuwepo kuanzia mwaka 2020 Disemba mpaka tulipokuja kukubali kuchukua ruzuku mwaka 2023, tulikuwa na wakati mgumu sana wa kukiendesha hiki chama.
Tulishindwa kulipa mapango ya ofisi, tulipunguza watumishi kwenye ofisi za makao makuu, ofisi za kanda
Fikiria kanda, tulifika mahali tukaagiza wabaki watu watatu, katibu wa kanda, afisa mmoja
na mlinzi. Tuna kanda 10. Ukiacha watu watatu au ni watu 30 wa kuwalipa kila mwezi. Tulipopokea ruzuku angalau tumeweza kuendelea kuwa maintain, lakini wako wanaobeza, oh, chama sio kwa ajili ya ruzuku. Sawa, tunakiendeshaje? Kampeni yetu ya tone tone mpaka sasa imefikisha shilingi ngapi? Viongozi hawasemi kwa sababu hawana cha kusema. Oh, ndio kweli. Sasa tufikirie miaka 5 tutaweza kuendesha chama kwa tone tone? Kwa hiyo tumekitahadharisha chama chetu kwa sababu tunakipenda. Wengine tumetumikia hiki chama tangu tukiwa watoto. Mimi nimemaliza chuo kikuu, sijawahi kuajiriwa, nilikuwa Chadema mpaka leo niko Chadema. Sasa tunapoona hatari kwamba chama kinaenda kupotea, lazima tutoke mbele tuseme. Nne, ari na hamasa ya wanachama kukichangia chama itakazidi kushuka, kwani wananchi hawataona faida ya kukichangia chama ambacho hakishiriki uchaguzi. Ndio maana hata kampeni yetu hii ya tone tone inakwama, kwa sababu watu wanajiuliza, hivi nawachangia Chadema sasa ili iweje wakati hata uchaguzi hawashiriki, ili waje watutoe kwenye makucha ya CCM? Sasa viongozi wetu tumewatahadharisha na kuwaambia kwamba tazameni hili kwa umakini, kwa sababu mtu anasukumwa, ana shilingi 1000 yake anaichangia Chadema kwa sababu anaona mwanga, kesho nitapata diwani wa Chadema, hii michango ya ovyo ovyo itaondoka, nitapata mbunge wa Chadema atanitetea bungeni, nitapata rais wa Chadema ataenda kutatua kero na matatizo ya wananchi. Lakini leo Chadema anasema haishiriki uchaguzi. Kwa nini nichangie 500 yangu wakati watoto wangu wanakula mchicha? Bora niongezee, niwaongezee dagaa. Kwa hiyo hatari tunaiona na tumekishauri chama. Tano, kutoshiriki kampeni ya uchaguzi kutakipotezea chama fursa ya kukijenga zaidi, maana haitokuwa rahisi kwa watiania kuwekeza kwenye chama ambacho hakiingii kwenye uchaguzi, maana hawatapata fursa ya kugombea. Ndugu zangu, chama cha siasa kinajengeka sana wakati wa uchaguzi, na sisi Chadema ni mfano. Mwaka 1995 hatukuingia kwenye uchaguzi wa rais. Mwaka 2000 hatukuweka mgombea urais. Chama chetu kiliendelea kudhoofika. Chama hiki kimeanza kukua baada ya mwaka 2005 tulipoamua kuweka mgombea urais Mheshimiwa Freeman Mbowe, akazunguka nchi nzima, tukatumia helikopta. Chama hiki kikaanza kunyanyuka, na tangu wakati huo hakijawahi kurudi nyuma, pamoja na madhila ya mwaka 2020 ambao chama kilishatangaza haukuwa uchaguzi bali uchafuzi. Kwa hiyo tumewatahadharisha viongozi wetu watumie fursa ya kampeni kuendelea kukijenga chama, kuimarisha wanachama na kupigania mabadiliko kwa taifa letu. Sita, kwa ujumla, kutoshiriki uchaguzi kusababisha chama kupoteza uhusika na umuhimu wake kwa umma, relevance, hali inayoweza kufuatiwa na kuporomoka kisiasa na hatimaye kudhoofika kabisa. Hatutaki chama chetu kikawe dhoofu bin hali baada ya uchaguzi mkuu. Ndio maana tumeshauri chama kitumie fursa hii, na ni rahisi zaidi kuzuia uchaguzi ukiwa unashiriki kuliko ukiwa nje ya ulingo. Ushauri wetu, tujiandae kwa uchaguzi. Tumemtaka katibu mkuu na chama kama nilivyosema awali wajiandae kwa uchaguzi. Aidha, upo uwezekano wa kushinda uchaguzi wa 2025 na kutangazwa katika vikwazo vingi vya kikatiba, kisheria na utamaduni mbaya wa CCM wa kubaka demokrasia, pamoja na hujuma na uonevu wote Tuliofanyiwa katika chaguzi zilizopita, bado yapo madhaifu ya ndani ya kirasilimali na kimkakati yanayoweza kuondolewa na hivyo kukifanya chama kiingie kwenye uchaguzi huu kikiwa na nguvu mpya na mikakati madhubuti ya kukabiliana na hujuma za CCM na serikali yake kwa kasi kubwa. Tukijipanga vizuri kimkakati, kushiriki uchaguzi kutatupatia fursa kubwa na nzuri zaidi ya kuzuia uchaguzi kirahisi kwenye vituo na maeneo mahususi yanayoelekewa kufanyiwa hujuma. Tunasisitiza kuwa ni ngumu na kwa kweli haiwezekani kuzuia uchaguzi huku tukiwa nje ya uchaguzi. Tatu, kushiriki uchaguzi kutatupatia fursa ya ziada ya kutumia madhila ya uchaguzi katika kuwaunganisha, kuwachochea na kuwaongoza wananchi kuendeleza vuguvugu la kudai reforms kwa kishindo kikubwa zaidi. Nne, kushiriki uchaguzi kutasaidia kuimarisha na kuendelea umoja na mshikamano wa chama, wanachama na wananchi, kutahuisha uhai na kuendeleza